Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika aje? Huwezi tuma sister yangu akuje kulala na bwanangu, utake ni smile na wewe hata kama we ni mamangu.
Nili huyo mtu hakuna na
Sijaiona wamama wako hivi.
sikutuma Tina akuje akalale na bwanako.
Sijaiona wamama wako hivi.
Sikutuma Tina akuje alale na bwanako.
So wewe ulikuwa unataka
Ulimtuma.
Umesikia?
olewe na huyo mzee wake?
Huyo mzee wake umemwona?
Si tulikuwa na yeye.
Mtu anakaa tu anaweza advertise mahali kuna kiangazi.
Akae vile anakaa, namtaka vile ako hivyo, nampenda vile ako hivyo.
Unamtaka vile ako hivyo aje?
Eh.
Mtu amekonda huwezi jua akienda ama akirudi. Huyo ndo mtu uliona, eh?
Ukikutana na dada alikuwa amenona, ulikuna kutana ukikutana na dada alikuwa amenona.
At least he was tall, dark and handsome.
Hata unaona vile ametake care yangu.
Ona tu amekutekea wapi?
Unaona vile na glow.
This dress is very cheap.
Unaona vile na...
Ona.
Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, unajua kenye tunafanya guys manze. So guys, leo iliamua nitafute Sally na Mama Sally at least wakuja waongee, tujue shida iko wapi manze. So tujue ukweli. Sawa Mama Sally?
Sawa.
So Sally kwa aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Maisha nakupeleka aje?
Si kawaida tu kung'ang'ana.
Kawaida. Kung'ang'ana. Eh. So Mama Sally, nimetafuta Sally yako hapa. Hebu sasa tuambie kitu inaendelea vizuri ndio tuelewe. Eh.
Mi nataka nijue, you called me yesterday na ukanipatia stories ambazo sikuwa aware of. So nikakwambia maybe hizo vitu ni wewe unajiekelea, unitafutie Sally mwenyewe juu uliniambia Sally mwenyewe ndo alikutuma. So nikasema unitafutie Salome mwenyewe ndio nisikie. Yeah, what is going on?
So mama yako pia ako hapa, muongeleshe.
So mimi naenda tu direct kwa point. Nilitumanga utafutwe juu ya hiyo story yenye umesikia inaendelea. So ulikuwa umetuma Tina with a purpose kuja kwangu, si ndio?
Which purpose?
We mwenyewe unajua ni nini tunaongelea, so acha.
Ningekuwa najua singeuliza. That's why I'm asking.
Unajua, unajua ndo maana unauliza.
Sijui Salome, sijui which purpose.
Simwambie tu.
Si okay, mimba ya Tina ni ya nani?
Sijui.
Hujui aje na wewe ndo mamake mzazi? Mi kama sistake.
Sasa mi ndiye mamake mzazi, mimi siye mwenye mimba, mimi ni mamake mzazi. Eh, mimi si mwenye mimba.
Sasa ukikataa na Tina mwenyewe aliconfirm wewe ndo ulikuwa umemtuma kwangu na alale na bwanangu.
Nilimtuma kwako afanye aje? Hapana, si kumtuma, si kumtuma.
Ulimtuma, ulimtuma. Sasa ukisema hukumtuma na bado Tina kuja kubali ulimtuma, sitakuwa aje?
Mimi hizo vitu mnaniambia sijui, juu si kumtuma. Nitatumaje? Tina alikuja kwako lakini akae na wewe kama sister yake mdogo.
Okay, haezi endelea kukaa na mimi. Kwanza alikuja jana, mmeonana na yeye?
Kukuja wapi?
Alikuja home jana,
Alikuja home akitoka wapi? Ulimfukuza na ukampeleka wapi?
nilimtoa hapa, nilimtoa umtafutie mali atakaa.
Salome, utanipea mtoto, Ulimtoa ukampeleka wapi?
Nikupee mtoto, mtoto mzima, mtu anaweza shika mimba ni mtoto wapi?
Na sasa ulimfukuza ukampea, ulimfukuza akaenda wapi?
Nilimfukuza akuja akae na yeye, na wewe ndo mfunzane adabu juu huwezi ku
Tufunzane adabu nini? Between wewe na Salome nani na Tina nani ako na akili?
mimi niko na akili, ndo maana nilimtoa kwangu.
Hauna. Ungekuwa na akili ungemtoa usiku. Mbona hukunipigia mbona hukumpigia umwambie uliniambia ulimfukuza?
We pia ungekuwa na akili ungemwambia kuje kulala na bwanangu.
Saa hii venye tunaongea hivi Tina ako wapi?
Si nakupigianga simu zangu chukui.
Sichukui simu zako, si ndio?
So nikifukuza Tina
Salome, unajua umekuwa na pride sana of late. Umekuja Nairobi, umeoga, umekuwa na pride, si
lazima nikuwe nayo,
Aya.
ndio?
lazima nikuwe nayo juu ninaongelea bwanangu. Ni bwanangu tunaongelea hapa na naongelea wewe ndo umeleta hizi stori zote.
Unaongelea bwanako. Kama Tina alilala na bwanako si kumtuma, na kama alilala na bwanako that means you are very careless, you are not capable of taking care of your man.
Wewe ndo ulimtuma in the first place.
Si kumtuma.
Sally, sasa mbona ulifukuza sister yako na ako na ball?
Aha.
Eh, ako wapi?
Nilimwambia atoke. Mimi sitaki kujua mali yako.
Sai utanipea nani Tina?
She's old enough kujua mali anaweza enda na boli yake.
She's not old enough. Eh, kwanza saa hii venye ako na ball utanipea mtoto
Si kwanza si huko unaweza take care ya mtoto wako.
na uliniambia umemfukuza, ulimpea fare, ulimpea fare,
Mimi kama umechoka kutake care ya mtoto wako, mimi ndo si lazima ningekuambia uchukuangi call zangu. Nilimpea kila kitu na nikamwambia atoke.
na mbona huku nipigia simu ama unitext?
Uchukuangi simu zangu.
Na si ungenitumia message?
Singetuma, mbona uchukuangi simu zangu?
Eh, no, what is there utanipatia Tina?
Nimtoe wapi?
Sijui.
Unajua mama Salome pia wewe uko na makosa kidogo.
Unaweza mpigia.
Unajua si anasema uchukuangi simu zake.
So angekupigia aje?
Na si akwambie kwa nini sichukuangi simu zake?
Ama ulikuwa unataka niende kwa redio ni ndo tukupigie na patanisho ndo uchukue simu zangu?
Unaweza kosa kushika. Sio eti mnipigie kwanza huu patanisho wako, hata sijui anafanya nini hapa in the first place.
Ah, ah, acha kushughulika na kitu
Eh? Huyu
Sasa
anafanya hapa.
Kofi Annan wako.
Sasa unafaa kushughulika.
ingekuwa sio mimi amngekutana hapa.
Eh, tungekutana tukiongelea nini?
Eh.
Hebu anipatie Tina kwenye yako.
So kitu yenye unaona ni Tina, uoni vitu zingine zenye mmecause kwa hii familia yangu.
Mimi sioni because the story you are telling me, unless Tina confirm, mimi I'm not aware of those things. I'm not aware that mimba amebeba ni ya mzee wako.
You not aware aje na wewe ndo ulimtuma? Ni ya bwanangu na wewe ndo ulimtuma na you know very well ni ya bwanangu.
Na how did you know that mtoto anabeba ni wa bwanako?
Ye mwenyewe alisema ulimtuma alale na bwanangu na hajailala na mtu mwingine.
Je, mwenyewe ndiye alisema.
Alisema hivyo.
Eh.
Eh.
Hebu mtafute huyo Tina juu mi sikumtuma na hakuna venye naweza mtu.
Before tutafute Tina, we ungekusha open up ukaniambia, open up uniambie.
Hakuna kitu na open up because sio mi nilimtuma, sikumtuma.
Mimi sikuwa na expect unaweza fanya hivyo my real mother.
Una expect nini, Salome? Sikumtuma, sikumtuma.
Ulimtuma. Mamangu mzazi ananionyesha
Nasema sikumtuma,
Sasa ngoja, kaa chini, kaa chini msipigane.
madharau.
sikumtuma, sikumtuma, sikumtuma.
Ulimtuma, ulimtuma.
Unajua lazima mseme ukweli ndio at least tusaidiane. So unajua
Na sinasema ukweli, sikumtuma, sikumtuma.
Na si yeye ndo aongee, na si uongee. Wewe ndo uongee, mimi sijui.
Ako wapi Tina? Mi sikumtuma. Hebu kwanza nitafutie Tina.
Uko na mimi siwezi tafuta mwanamke ako karibu hata kuzaa, si mtoto.
Na unamfukuza wewe umewahi zaa ukajua uchungu wa kuzaa kweli?
Wewe kuna ukisikia mtu amelala na dad utasikia aje na ako na mimba yake na ni sister yako
Mimi okay, nita feel bad.
na ametumwa na mama yako, umemtuma, umemtuma.
Ametumwa na nani? Sikumtuma. Unless Tina ako na mama mwingine because mi
Ah ah. Mm-mm.
ako na mama mwingine na wewe ndio mama yake aje.
sikumtuma. Mimi sikumtuma.
Wewe ndo ulimtuma.
Sikumtuma.
Unless utuambie mama yetu mwingine ni nani, cause wewe ndo ulimtuma.
So mimi sikutuma Tina. I'm not, okay, the only thing I'm aware of ni she's pregnant, lakini sikumtuma.
Plus wewe you are aware aje hujafanya anything, upigangi simu, simu zangu ushiki.
Okay, sasa si I'm aware she's pregnant.
So kukaa aware, uko aware tu mwenye mimba ni nani?
Lakini mwenye mimba sijui.
Ujui aje?
That ni story ya Tina kusema.
Ujui nini? Ni nini ndo ujui?
Hiyo ni story ya Tina kusema.
Huyu ni mtoto wako.
Kusema nini?
Eh?
Huyu ni mtoto wako real.
Yeah.
Lakini unaona vitu zenye ananifanyia na kama mamangu mzazi.
Hakuna kitu nimemfanyia. Huyu kwanza mtoto hana heshima.
Wewe unakataa hapa na Tina, niko na heshima na kuheshimu, ndo maana nikakutia watu wa kamera.
Hana heshima. Hana heshima.
Haya, wacha tuambie mbona huna heshima yeye anasema.
Eh, aongee
Nini ameifanya?
Huyu mtoto huwa ananiongelesha venye anataka.
aseme.
Unaona venye ananirushia mkono? Wewe unaweza rushia mamako mkono?
Nitakurushia mkono hadi wakati utaniheshimu.
Ananirushia mkono na ananirushia mdomo.
Nikitaka nitakurushia hadi miguu, hadi uniheshimu we pia.
Is that the way to talk to your mother? Eh?
Ah ah.
Badi hajakutusi.
Hajanitusi lakini ananirushia mikono aje?
So utaki niume?
Mi mtu nimezaa, nimebeba 9 month, anaanza kunirushia mikono juu ameona amemea matiti. Sasa tumetoshana.
Eh, nimemea.
Eh, zimemea.
Mm.
Hata mimi niko nazo.
Ndo hizo ni sawa, lakini mtaniambia
Eh? Na hata na hiyo matiti na hiyo urembo yote, you cannot even take care of your man. No wonder unanyang'anywa, beauty without brain.
cannot take care of my man aje? Na uko hapa mamangu mkubwa unatuma sistangu ndo akuje kuniharibia ndoa yangu.
Nini? Oh, am I supposed to take care of your man? Sikumtuma, sikumtuma.
Kama umeshindwa kukuleana na dad, usianze kuharibu ndoa zangu.
And mimi, wacha nikwambie, mimi si marriage counselor. Kama ulishindwa kutunza mzee wako, kama ulishindwa kutunza mzee wako, wacha kushinda ukiniambia nini nini nini.
Wewe ndio ulituma sis kwangu, si ni wewe? Hapana, nimetunzwa, nimeshindwa wapi? Nimemtunza na ndo maana umeona anakaa poa, unaweza tuma sis amnyang'anye.
If that man was comfortable with you, kama ulikuwa ako comfortable na wewe in the first place, angeona sister yako mdogo. Kwanza huyo bwanako hata hana akili.
Hana akili aje na
Angekuwa na akili angelala na wewe na alale na sister yako. Kwani wewe uliolewa na psycho wewe?
hana akili aje na ulikubali niolewe na yeye?
Eh? Na mimi sikukubali.
Ulikubali niolewe na yeye aje?
Huyo mtu hata kuna kitu amewahi niletea. Hata stari.
Kuna kitu aliwahi leta nini?
Huyo mtu Salome, masomo yote, urembo yote, unaenda kuolewa na mtu sijui anakaa aje.
Hata
Unajua hata kwao wewe.
hatuwezi angalia masomo, pia naangalia na roho.
Tunaangalia future, tunaangalia future.
Roho. Pia wewe na
Mimi
Kwani
babangu uliolewa aje? Amewahi leta hata wilbaro kwenyu ukisema sijui nini?
ameniletea na at least hata kama hajaleta wheelbarrow, amenizalisha wewe na amenizalisha mtoto mrembo, kitu ana pia yeye ni akili.
Ameleta nini? Ameleta nini? Amekuzalisha nini? Hata sijui babangu alikuwa anaangalia
Nini
kwa
nini wakati alisema wewe ndo mamangu.
nini Salome, na hii urembo yote, my daughter, you can find a good man.
Hapana, a a. Mm-mm.
A good man,
ah ah.
Find a good man.
Unajua
Hata babangu ulimwangalia hukupenda kitu
a good man. Hapana, hapana Salome.
mtu anapenda maliro yake.
alikuwa nayo.
Hapana, unaona kwanza venye uko na pride.
Hapana. Mm-mm.
Unaona hiyo pride uko nayo? Mimi I am the owner.
Niko nayo kama sawa na so usiniambie niko nayo juu wewe uko nayo pia.
Nimefanya kukugawia, unasikia? So kama uko na pride, uko na pride, niko nayo mara ngapi?
Hata uko nayo mara 10, hiyo ni yako pia, mi niko na yangu.
Hakuna Salome, mimi huyo mtu hakuna, hakuna, na sikumtuma, sikutuma, sikutuma, sikutuma Tina akuje akalale na bwanako.
Huwezi tuma sistangu akuje kulala na bwanangu utake ni smile na wewe, hata kama we ni mamangu. Sijaiona wamama wako hivi.
Si.
Sijaiona wamama wako hivi.
Sikutuma Tina akuje alale na bwanako.
So wewe uko unataka
Ulimtuma.
Unasikia?
olewe na huyo mzee wake.
Huyo mzee wake umemwona?
Si tulikuwa na yeye.
Mtu anakaa tu anaweza advertise mahali kuna kiangazi.
Akae vile anakaa, namtaka vile ako hivyo, nampenda vile ako hivyo.
Unamtaka vile ako hivyo aje?
Eh.
Mtu amekonda huwezi jua akienda ama akirudi. Huyo ndo mtu uliona.
Ukikutana na dada alikuwa amenona, ukikutana na dada alikuwa amenona.
Eh? At least he was tall, dark and handsome.
Hata yeye achana akue dark, sijui akue sijui aje, achana na yeye.
Umeona huyo mzee wake?
Achana na
Umemwona?
Eh.
bwanangu.
Ulimwona?
But unajua sasa
Huyo ndo mtu unaweza chagulia.
Unamtaka pia, kwani hujatosheka na dad?
Huyo
Unataka bwanangu pia?
ndo mtu unaweza chagulia msichana wako. Eh?
so ndio maana ulimtumia
Ulishachagua ndo maana niko huko.
Huyo ndo mtu unaweza chagulia msichana wako. Huyo hata siwezi kubali akuwe na even Tina ama Salome.
Alikubali ndo maana niko huko. Ah, ulikubali ndo maana niko huko. Hapana.
Nimemkataa na ndo sababu huyo ananiongelesha hivyo.
Unamkataa aje? Kazi yako ni kunipigia tu simu wakati unataka pesa, lakini huyo mwanaume mwenye unatusi ndo anatumanga pesa na kuwekea kwa simu.
He's not the right man for you. Ulituma ngapi? Ulituma pesa ngapi? Pesa ngapi? Does that man even have my number?
Hata ikuwe 200.
Does that man even have my number? Nguo ya 200 inauzwa 200, ukinunua tatu ni 100.
Sasa mimi naishi na yeye na nampenda. Hiyo ndo ana afford kuninunulia.
Eh?
Hiyo ndo ana afford kuninunulia.
Mimi nishaikuvalisha cheap hivi.
Eh.
we.
Hmm? Ebu amka, amka. Just stand up. Just take a ona tu.
Unaona vile ametake care yangu?
Amekutake wapi?
Unaona vile na glow?
This dress is very cheap. Ona viatu.
Unaona vile na glow? Unaona vile na glow?
Viatu zinakaa za mama mkongwe.
Si yako sawa ama?
Na glow.
Ako sawa wapi?
Hivyo ndo nampenda vile ananipenda hivi.
This girl akuonyeshe picha wakati alikuwa anakaa na mamake akiwa campus.
Kukaa na mamangu nini?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Kukaa na mamangu kitu gani?
Hii hata ni t-shirt yake, ni nguo ulikosa akakuvalisha t-shirt yake.
Mamangu mwenye aniheshimu. Mamangu mwenye aniheshimu, mamangu mwenye aniheshimu.
Wewe ndo uniheshimu, wewe ndo uniheshimu na utahangaika hii Nairobi juu ya kukosa kuniheshimu.
Unatuma sister yangu akuje kulala na bwanangu. Kuhangaika wewe ndo unahangaika.
Hmm?
Kuhangaika wewe ndo unahangaika.
Utahangaika. Basi hii tukiangaliwa mimi na wewe, nani anakaa kuhangaika?
Acha nihangaike na bwanangu.
Me being your mother and you being my girl. Nani anakaa kuhangaika?
Na ni wewe utahangaika.
Eh?
Unatuma sister yangu akuje kulala na bwanangu.
Una mtu hakuna kitu anakukulisha tu gari ya kisiagi. Hawezi hata afford kafagara.
Ata afford. In future ata afford.
Ana afford nini? In future. What future?
Si uheshimu mtoto wako.
Aniheshimu, aniheshimu.
Future gani? Namheshimu. Huu mtoto ndo aniheshimu.
Uniheshimu hata wewe.
Wewe nikiongea na mamangu unaonanga nikishout.
Sawa, atuheshimu. Hiyo ni wewe na mamako, na mamako hakukufanyia kitu unanifanyia.
Eh, nini? Hakuna kitu nimekufanyia
Hakukufanyia kitu unanifanyia.
Sasa unajua ukiongea hivyo hatutakuwa na suluhisho.
Salome. Hakuna kitu nimekufanyia.
Hatutakuwa na suluhisho, imagine.
Aseme tu mbona alikuwa anatuma sister yangu alale na bwanangu.
Hmm? Hakuna. Huyo Tina nataka sasa,
Na imagine utaongea,
Si
nataka huyo Tina ndo nijue
utaongea.
muongee mmoja at a time
nilimtuma aje.
Utaongea.
basi.
Nataka huyo Tina ndo nijue nilimtuma aje.
Ndio tu.
Unamtaka nimtoe wapi?
Sijui.
Nimtoe wapi?
In fact kwanza hata umenikumbusha ulimfukuza.
Nimtoe wapi?
I'm not aware kwenye huyo mtoto wako.
Hata usikuwe aware.
Unaona vitu zina happen.
Mimi na wewe nani anafaa kukua aware?
Hmm?
Si wewe ndo unafaa kuwa aware.
Si mimi nilikuwa aware ako kwako.
Ako kwangu wapi?
Mbona ulimfukuza? Ulimfukuza wae?
Okay, ulikuwa unajua bwanangu hana kitu, mbona unamwekea mizigo zingine?
Mizigo gani?
Umezaa hata wewe umeshindwa kulea watoto wako wote, unatuma sistangu kuja kwangu.
Mizigo gani nimelea mama, nimelea watoto wangu wamegrow na ndio hawa wananijibu venye wanataka. Si eti sijalea, nimelea. You are all grown up, unanijibu venye unataka juu uko na wewe ni mrembo.
Sasa niruke juu juu umenilea, niruke juu nianguke chini juu umenilea.
Sijasema uruke juu, at least have a respect, respect for me.
Umenilea lakini huna heshima. Mzazi mgani anakaa hivi?
Have a respect for me.
Mzazi mgani anakaa hivi?
Sasa mkipiga hiyo kelele
Mzazi mgani anakaa aje?
Hivi.
I want what the best for you mama.
hatutasaidiana Mama Sally. Fanya hivyo Mama Sally. Si tunataka tu tujue nini inaendelea. Sawa?
Ni nini inaendelea si umesikia?
Eh. So wewe umekataa au kutuma Tina.
Sikumtuma.
Si ndio?
Yeah.
Eh.
Na yeye ana insist nilituma Tina. Tina mwenyewe sijui kwenye yako. Tina mwenyewe ni mjamzito. Hmm? Ebu niambie, how am I supposed to feel as a mother?
Sawa. So mama yako amekataa, amesema zile vitu si yale.
Feelings zake. Hakuna kitu anakataa. Unaona vile anakaa hapa, anakataa nini na hawezi kubali, hakuna kitu anakubali.
But unajua lazima kuna kitu inaendelea juu wewe unasema eti sijui bwana huyu ni broke hana dozi.
Ati ana pesa, ana sijui nini, atakuwa nayo.
Kuna mtu wa nomo, kuna mtu nomo, kuna mtu nomo.
Hata ukiolewa na dada hakuwa na kitu.
Mtu ako tu na akili zake timamu hapa kunaenda sawa, anaweza lala na manini, masisters wawili.
Na kuna mama normal mwenye anaweza tuma mtoto wake
So are you
Kuna msichana tu ako anasoma mind anajibu mamake hivi.
aende kuharibu ndoa ya mtoto wake. Hapana, hapana.
Eh?
Sina akili na wewe ndo ulinizaa.
Na ako hayuko under the influence of alcohol na ananirushia mdomo hivi.
Meaning wewe ndo una. Mimi nakufanana hadi akili. So kama sina wewe pia huna.
Eh. Kwa hivyo hauna, mimi niko nazo.
Wewe pia huna.
Mimi niko nazo.
Huna.
At least
Huwezi kuwa na akili ni uzae mtu hana akili. So meaning huna ndo maana pia sina.
sasa hata I wonder wewe hauna kabisa kabisa. Mtu hata anaweza fukuza sister yake.
So sawa, hatuna, hatuna.
How could you throw your unawezaje fukuza sister yako usiku na hata huwezi nitumia message uniambie umemfukuza?
Nikutumie message ya nini?
Na tena venye tuliongea jana ni nani, ni Tina alikukosea ama ni mimi?
Nyinyi wote mmenikosea.
Aha.
Huyo bwanangu Brock ndo anafanya naishi.
Sasa wewe na huyo bwanako bro mtanipatia mtoto wangu.
Nampenda vile ako hivyo.
Sasa tutatafuta Tina tumlete.
Yeah.
Jo, si umekataa umesema?
Eh.
Si umekataa umesema wewe si wewe ulimtuma. Na Tina yeye mwenyewe alituambia wewe ndio Ulimtuma, si ndio?
Nilimtuma,
Na uliona video.
So tutatafuta huyo Tina mali yako. Mimi sitaki kujua mali yako. Tunaweza mpigia simu atokee atuambie. Like huyo anakataa, mama anakataa, but Tina alisema ni yeye. So tujue ukweli. Hata tukirushiana maneno hapa haezi kubali. Eh.
Si deal.
Sawa, tutafute huyo Tina.
Na nikipata ni ukweli kitawaramba na huyo mtoto wako.
Na hakuna kitu utanifanyia.
Kitawaramba nakwambia, hata wewe utajua ujui na utajua mimi ni mtoto wako.
Utajua mimi ndio mamako na nilikuzaa. Hakuna kitu utanifanyia. Hakuna kitu utanifanyia.
Sawa, tutajua na mbele.
Hakuna kitu utanifanyia.
Tutajua na mbele.
Tutaona basi.
Sawa.
Tutajua between mimi na wewe nani alikuja hii dunia mbele.
Haijalishi mwenye alikuja mbele na nyuma, naweza kuja mbele niko na akili kuliko mwenye ulifika.
Nilikuwa na higher expectation of you. Nilikuwa na higher expectation of you.
Hebu sikie mama yako anasema nini?
Higher expectation of you.
Expectations gani?
Mtoto nimemlea, nimemkalisha vizuri, nimemsomesha, alafu anakuja tu kunitoka tu hivyo. I cannot allow that.
So unataka mimi nitafute
Ananitoka tu hivyo kwa kitu hata sielewi inakaa aje. Jua huyo hata si mtu, ni kitu hata sielewi venye inakaa.
Hiyo kitu yangu naipenda ikiwa hivyo.
Sasa unajua ungekuwa Australia, isipokuwa tu ni hizo akili zako ndogo uko nazo.
Haina shida, haina shida. Wewe na hiyo akili yako yote uko wapi?
Nimesacrifice a lot.
Uko wapi? Ama wewe uko mrembo? Uko wapi?
Nimesacrifice a lot because of this girl. Eh? Alafu at the end of the day anakuja At the end of the day anakuja kunidisappoint.
Lazima usacrifice juu mimi ni mtoto wako. Unataka nani ndo asacrifice juu yangu?
Mtoto ananikosea heshima, mtoto anakuwa na pride. She talks a lot.
Like her mother.
I don't even know.
Na mbona unasema sasa angekuwa Australia?
Talks a lot like her mother.
Mbona unasema sasa
Anajua sababu namwambia saa hii angekuwa Australia. She know very well.
Sababu ni gani?
Si alikuwa amenitafutia mzee mwingine huko hata sijui. Si ungeolewa na yeye?
Sio mzee, kijana.
Kijana ungeenda na yeye.
Kijana angekuweka maisha poa.
Ungeenda na yeye.
Hiyo mapenzi, mtakula mapenzi. Mtakula, mtakatakata mapenzi.
So unataka kunichukulia mtu mwenye hata si rika ya babangu ati juu naenda Australia juu nataka pesa.
Mtakatakatia watoto mapenzi mkule. Na nani ulikuwa hata na interest ya kumumeet ukajua ni hata si rika yako.
We pia ungeenda. We pia ungeenda.
We.
Ongoja.
Mtu wako miaka 74 ndo unanitafutia.
We shall see.
See what? See what?
Nimekwambia, we shall see.
See what?
Alikuwa kijana, hakuwa mtu wa 74 years.
Kijana nini? Ungeenda kuoe.
Alikuwa kijana.
So
Ungeenda kuoe.
We shall see.
So wewe utaki huyo aolewe na huyu mwenye ako na yeye.
I say we Nimekwambia.
Lakini sasa venye nimeona dalili ni kama wewe ndio ulituma Tina.
Eh, unasikia hata hiyo yenye anasema nienda Australia.
Hakuna Tina, Mimi sikutuma Tina.
Hata wewe ungeenda.
Lakini sikutaka aolewe na huyo.
Unafanya nini hapa? Ai.
Sikutuma Tina.
Ai.
Hata mimi nimeona hivyo.
Mtafute, hebu pigieni huyo Tina.
Ni kama amemtuma wewe.
Na wewe sikuoni poa, amekulipa ama?
Umuoni kwa nini?
Ah, ah.
Amekulipa ama?
Unajua sasa mimi siwezi egemea upande moja, siwezi egemea upande moja.
Uko hapa kutushikanisha ama kututenganisha? Eh.
Eh.
Na sasa inakaa uko side yake. Should I look for someone to represent
Asi side yake.
Ile hasira niko nayo saa hii, heri tu tutafute Tina.
me as well?
Sioni kitu anabonga.
Eh. And in fact we are doing zero work here. Tunataka kitu ina make sense.
Acha Tina akuje atuambie ukweli.
Sema tu zero work na unajua kitu ulifanya.
Hiyo ni zero work
Na ninakwambia ni zero work.
We.
Sawa, sawa.
Ama huyo mtoto ulimzaa na baba mwingine? Juu unaona venye mnapeleka na mbio ni kama si mtoto wako.
Ni mtoto wangu. Yeah.
Huyu ni mama yako real?
Hata tabia zinafanana.